Unatakiwa utafute, lakini lazima upange muda wako. Muda wa biashara uwepo, muda wa familia uwepo, muda wa ndoa. Wanaume hawa kwa nini sasa hivi wamekaa kwenye vilabu vya pombe? Kwa nini wamekaa wanaangalia mpira? Mwanamke uko wapi? Una vikoba 20, utembelee vyote hivyo, utalea mme? Unaona? Na akina mama tunavijua vikoba kausha damu. Kutafuta hela ni kuzuri, lakini tunazitafutaje hizi hela? Wafanya biashara wenzangu wataniambia unatafutaje? Lazima tuwe na hekima na maarifa katika utafutaji wetu. Ili kwanza mwanamke, yani mwanamke anaweza kufanya vitu hata 10 kwa wakati mmoja. Baba nikimwacha hapa nyumbani, kuna mtoto, baba utaniangalizia na huyo mtoto, utamnyosha na uji na hizo we unaweza ukarudi yeye mwenyewe ukamkuta ametapakana mavi ya mtoto mpaka mgongoni, haelewi afanye nini. Lakini mwanamke ana uwezo wa kujipanga. Yaani Mungu alitupendelea wanawake. Mungu alitupendelea mwanamke. Mwanamke umependelewa na Mwenyezi Mungu. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Mwanamke ana mimba, huyo huyo mwanamke ana deki, huyo huyo ana mtoto mwingine wa miaka 2 anamhudumia, huyo huyo anakuhudumia wewe baba, unaonekana smart na kitambi chako cha kufutia chini. Huyo ndio mwanamke aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Aliumbwa kwa udongo mdogo sana, alipewa hekima na maarifa mengi. Amen. Na ndio maana pale bustani ya Adam, ya Eden, wakati Mungu anauliza yale maswali, swali aliloulizwa Eva lilikuwa lina maana kubwa sana. Kwa nini hakutunza agano? Nani anaweza kutusomea lile swali ambalo aliloulizwa Eva? Alimuuliza umefanya nini? Hakutunza agano la Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa amempa kusudi maalum. Yaani alijua huyu mwanaume hawezi. Sasa alipomleta yeye hakutunza agano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa ninajivunia mwanamke wangu. Hebu akina mama tujivunie wanawake wetu kwa kupiga makofi na vigelegele. Sijawahi kutamani hata siku moja kuwa mwanaume. Mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni jeshi kubwa. Wanawake wakiamua hili dunia haliendi. Na mwanamke akiamua hii dunia yote inafika mbinguni. Tunakuja tunamwangalia mwanamke kama muombolezaji. Hebu tufungue kitabu cha Luka 23 mstari wa 27 hadi 28.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kuomboleza. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni muombolezaji. Hata Yesu alimwambia msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Mtoto ni nani? Mtoto ndio jamii, mtoto ndio familia, mtoto ndio taifa. Mwanamke, lililie taifa lako la Tanzania. Mwanamke, ulilie ulimwengu mzima. Mwanamke mmoja tu akisimama kwenye nafasi na kuomba na kuomboleza katika roho na kweli, Mungu anaokoa ulimwengu mzima. Tuko wanawake wangapi? Kwa nini tunalia na kuomboleza lakini majanga ni mengi kama ninavyowaambia?
Watoto wa kiume sasa hivi hawafanyi majukumu yao, hawasimami kwenye nafasi ya utoto wa kiume, kwa sababu mwanamke unayeambiwa lia na kuomboleza kwa ajili ya huyo mtoto, Mwenyezi Mungu atafungua maarifa ya kumlea mtoto wa kiume na atasimama, atakuwa mwanaume kweli. Lakini tumeacha. Leo mtoto wa kiume anaingia kwenye ushoga. Leo mtoto wa kiume hataki kufanya kazi. Leo mtoto wa kiume hataki kuwa kichwa cha familia. Tuangalie. Alafu jamani wanawake, kuna mwanamke nilimkuta akaniambia, mimi nimezaa watoto wote wa kike. Nikamwambia hao watajioa. Mwanamke, hata kama umezaa watoto wote wa kike, wewe baadaye utapata wakwe. Mtoto wako atalia, na wakati analia umeshakuwa mzee. Sasa hapo ndio umeshamgeukia Mungu. Utalia wewe na kuomba na uzee wako mpaka utachanganyikiwa, kwa sababu utabeba jukumu la kuombea ndoa ya mtoto wako. Mama, hutolala kwa sababu mtoto wako ananyanyasika kwenye ndoa ya mwanaume asiyetambua jukumu lake. Lakini ni nani aliyemtengeneza huyu mwanaume? Ni sisi wanawake. Kuna watoto fulani hivi rika fulani kina Junior limekuwa.